Wanapata nguvu zaidi. Kwa hiyo ilikuwa poa sana.
Kuna kitu ambacho pengine ilikuwa inawakatisha tamaa.
Sikiliza mtaalamu wa mpira Bulaya hapa.
Esther, tuzungumze kidogo. Umetazama vipi mchezo na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Mazembe?
Kwanza mashabiki walikuwa wanaona ni namna gani timu sasa hivi iko kwenye stamina nzuri. Hapo katikati tuliumba, lakini ile touch, release, attack ya kocha, touch, release and attack ya kocha wa Kijerumani imeonekana. Watoto wametafuta magoli, walikuwa na uwezo wakafunga hata tano. Baada ya kushinda sasa wakaanza kutuburudisha. Na timu ya Yanga sasa hivi inaweza ikacheza dakika 120, inaweza ikacheza dakika 160. Sijui tumeelewana eh? Ni timu ambayo mpira unaisha, sisi mashabiki tunatamani mpira uendelee. Kwa hiyo kikubwa tunachosema mashabiki wa Yanga African, mechi ya mwisho itakuwa Benjamin Mkapa. Tuna uwezo wa kuujaza huu uwanja. Sisi wengine tulikuwa nje ya nchi, tumetua tukaja uwanjani, ni kwa sababu ya mapenzi ya timu. Huwezi ukabadilisha timu hata siku moja.
Yeah, ukiachana na Young Africans, kesho Simba anacheza. Wewe ni mtani wa Simba. Nini unazungumza kuelekea mechi hiyo na kutazama
Inapokuja mechi ya kimataifa wanasema huwa kunakuwa kuna point kama timu zikiwa zinafuzu timu nyingi. Tuliona tuliposhinda robo finali kipindi kile. Kwa hiyo sisi tunachoamini tunawatakia kila laheri. Utani wa Simba na Yanga utabaki ukiwa huku nje. Kwanza huko kimataifa tunagombania vikombe tofauti. Itakuwa tu na hila ukiacha sasa mwenye nongo mimi namwacha msemaji wangu abaki nao nongo.
Tumalizie kwenye hili, wengine walikuwa wamekata tamaa kabisa baada ya Yanga kucheza michezo mitatu na point 1. Leo wanafikisha point 4. Safari ya Young Africans kuelekea katika hatua ya robo finali unaiona?
Sisi tunahitaji ushindi ili tufuzu. Na kwa Yanga inawezekana. Yanga ndio timu ambayo inaweza ikapindua meza. Nadhani mliona tulifungwa goli 3 na Belouizdad, tukaja huku tukampiga 4. Mazembe aliponea chupuchupu kwao, leo amekula goli 3. Inshallah tunaomba tutaenda kule wapi Mauritius, naamini tutafanya vizuri. Alafu sasa kuja tutamaliza. Hii ndio dawa Yanga Afrika na sisi ndio wenye timu.
Ulaya? Sasa Young Africans kama ulivyoiona leo imecheza na unamuona kocha Sead Ramovic anavyofanya kikosi chake.
Unapigwaje na nchi yenye vita?
Tunasimamisha ligi mpaka mwezi wa 3 tarehe 1. Unatamani ligi inaporejea mkutano na watani Simba?
Kwa sababu mimi Simba hata kesho. Simba ya nani ya Ateba hata kesho.
Simba wanabebwa.
Yaani nani mna striker ambaye amecheza sijui mechi 10 ana goli 5, alafu kuna Dube amecheza mechi 3 ana goli 5 ana assist.
Kwani hawajui Simba inabebwa? Nyie hamjui Simba inabebwa?
Nyinyi mmeona Dube leo anapocheza. Sasa unazungumzia timu ambayo mechi moja goli 4, unazungumzia na timu ambayo inacheza mechi 4 na mechi 4 inafunga goli za penalty kweli?
Nyie hamjui Simba inabebwa?
Na mpaka refa ongeza dakika 15 kweli?
Kwa hiyo Simba mnataka sana.
Ah, chukua kijana, kijana.
Tunataka kesho.
Hapa. Hebu tuambie unatazama vipi kikosi?
Ase, bwana. Sisi tuna furaha sana. Yule mzee wa